Maziwa.
Na sasa tuelekee katika kaunti ya Nandi ambapo mamake mshukiwa mkuu wa mauaji katika eneo la Chemase alifikishwa mahakamani mapema hii leo. Mwanamke huyo aliyekuwa mwakilishi wadi kutoka eneo bunge la Muhoroni, kaunti ya Kisumu, Karen Atieno Amuga anazuiliwa kwa muda kwa madai kuwa mwanawe ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanamume mmoja eneo la Chemase aliyotokea siku chache zilizopita.
Mahakama mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi imeamuru polisi katika eneo hilo kuendelea kuzuia mwanamke mmoja kwa madai ya mauaji tatanishi katika eneo la Chemase ambapo mwanaume mmoja alipatikana ameuawa na viungo vyake vya mwili kunyofolewa. Hakimu mwandamizi katika mahakama ya Kapsabet Kibet Sambo ameamuru pia mshukiwa kufikishwa hospitalini ili achunguzwe kiakili, huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa mnamo Januari tarehe 10.
Motion and grant the IO applicant 4 more days to hold the respondent at Kapsabet Police Station for purposes of facilitation and completion of investigations into the subject matter. Additionally, the respondent is hereby accordingly ordered to be escorted to Kapsabet County Referral Hospital for her mental assessment.
Haya yanajiri huku maafisa wa DCI katika kaunti ya Nandi wakiendelea na uchunguzi ili kubaini iwapo kuna biashara za uuzaji viungo vya mwili wa binadamu kutokana na mauaji hayo katika eneo la Chemase.
Mention on 10th January for further orders and for closure of this motion.
Mwanamke huyo aliyekuwa mwakilishi wa wadi maalum Karen Atieno Amuga anazuiliwa kwa madai kuwa mwanawe ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanaume huyo katika eneo la Chemase yaliyotukia siku chache zilizopita. Elvis Kosgei, KTN katika kaunti ya Nandi.
Viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kajiado wamejitokeza.